Maumivu haya yanaonichoma yanabaki moyoni, kumia ni sawa, mimi nimezoea, hata hili litapita. Moyo wangu ndio jango la mateso, moyo wangu ndio jango la vipimo, moyo wangu ndio jango la vikwazo, napambana nao. Natamani ya mbele yawe ya nyuma, na ya nyuma yawe ya mbele.
Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani kabisa ambayo ni kitofauti sana ndio siku ya leo, na leo nipo na moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Nafikiri kazi zake unaziona anavyotikisa mtaani. Naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue ambazo zipo kwa sasa za harakati za kimuziki, lakini pia kuhusiana na taarifa ambayo pengine utakuwa ulikuwa kabisa hauifahamu kutoka kwake. Kitu ambacho kipo mpaka sasa ni kwamba tuna zawadi, na zawadi yenyewe nafikiri utaiona mbele ya skrini ya kamera zetu. Habari ya kwako ndugu yangu?
Ni nzuri.
Salama upo? Yes, wanakuitaga Godfrey Mteule. Hili jina ni jina fulani kabisa ambalo limekuja kitofauti sana na linatambulika na watu wengi. Watu wamekupokea vizuri kulingana na namna ambavyo unaendesha shughuli zako. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kwanza cha kuzungumza kulingana na kazi ambayo umeachia hivi karibuni?
Mimi naweza nikasema kwamba sina mengi ya kuzungumza, bali nasema sapoti iendelee kuwa na izidi kupamba moto, kwa sababu hii kazi ambayo nimeiachia na uhakika kazi itanitoa, itanipeleka mbali sana. Sina maoni ya kusema kwamba sijui eti kazi hii itakuwa ya hapa hapa, no. Bali mimi nafikiria kwenda mbali na imani kila kitu kitakuwa vizuri.
Labda tukikaa hapo hapo kwa umbali, labda ulitamani ufike mbali kiasi kwamba unakuwa kama msanii wa aina gani hivi, kama nani, labda kwa kujifananisha na wengine?
Mimi naweza nikasema kwamba mimi siwezi nikajilinganisha na msanii yeyote yule, bali nasema mimi nitakuwa kama mimi na wengine wataniiga mimi. Yes, nafikiri hivyo.
Yes. Sasa hivi kazi yako umeachia kazi mpya ambayo inatambulika kwa jina la Likizo. Ni kazi ambayo imepokelewa vizuri na watu wengi, ukitizama audio kama video vile vile. Hichi kitu labda ulikuwa unakitarajia au labda imekuja kama surprise kwa upande wako?
Yeah, naweza nikasema kwamba imekuja kama surprise, tena surprise kubwa ambayo nilikuwa sifikiri kama inaweza ikawepo. Mimi naweza nikasema kwamba nilivyoachia audio nilikuwa na imani ya kwamba itaenda, na Mungu sio Asmani, kweli nimeona matokeo, audio ilipiga kabisa mpaka nikasema yes, mambo kama ni hivi, nafikiri hata video itakuwa vizuri. Na video ilivyokuja kuachiwa bana, nilifurahi sana, nikasema Mungu yuko pamoja nami.
Watu wamepokea wimbo wa kwanza, lakini pia wanatarajia kusikiliza angalau wimbo wa pili au kupokea wimbo wa pili. Sasa hivi tunajiandaa kivipi labda kwenye kuja na kitu chengine ambacho pengine kinaweza kikawa cha utofauti na cha kuwashawishi watu ambao pengine mpaka sasa wamejitoa kama mashabiki zako?
Yeah, of course mimi naweza nikasema kwamba wimbo wa pili natarajia kwamba wimbo wa pili ni mzuri sana. Na wimbo wa pili sio kwamba huu wimbo wa kwanza ulifanyika hivi ndo mkaona madini yote ndo yameishia pale, no. Ila wimbo wa pili na imani ya kwamba wimbo wa pili utakapokuja watu ndo watazidi kupagawa kabisa, na ambao walikuwa hawanikubali watanikubali.
Godfrey Mteule, moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao anafanya poa sana kwa hapa kwetu leo, na naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli zake, aso zake, muziki wake, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa kabisa haukifahamu kutoka kwake. Habari ya sasa ni kwamba tofauti labda na uimbaji, tofauti labda na upigaji gita, ndugu yetu hapa pia anapiga drum. Hii haujawahi kuizungumzia sehemu yoyote ile, labda kwa kuwapa watu kama surprise hivi, kwa kuambia wewe ni mpiga drums kweli au hii labda ipo vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa neno la kusema kwamba mi kupiga gita ni sawa napiga, lakini siwezi nikapiga gita kama ninavyopiga drums. Kwa hiyo mimi ni mpigaji wa drums, pia naimba na najitahidi kidogo kuplay guitar. Yes.
Mtu anaweza asielewe labda namna ambavyo unakuwa unapiga drum. Kwanza ulijifunzia wapi, ikakuaje kiasi kwamba ukaja kuzoea au kuwa mzoefu wa hicho kitu?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba nilikuwa nasimamiwa na watu baadhi ambao walinifanya mimi mpaka nifikie hatua ya kujua kupiga drums. Nilikuwa ninasimamiwa kwenye kanisa ambayo inaitwa Methodist Ini. Ndio nilipokuwa ninafanya mazoezi ya kupiga drums. Nilifundishwa na watu wengi, kwa sio vizuri kuwataja taja, lakini nilifundishwa na watu wengi na mpaka sasa hivi unaponiona hapa niko vizuri sana kwa kupiga drums. Yes.
Sawa bana, twende straight kwenye pointi. Sasa hivi amejitokeza mtu mkubwa, mtu mzito, anaitwa Haji Manara. Ni mtu ambaye ulitarajia siku moja kuja kukutana naye na hatimaye amekutana na interview ya kwako, akaposti akasema siku moja atakuja huko kuja kukuona. Anatamani kufika mkoani Kigoma kuja kumuona Godfrey Mteule. Hii labda unaipokeaje kwanza kwa machache kwa mtu kama Haji Manara, kiongozi fulani hivi anajitokeza na kusema hivyo?
Mimi naweza nikasema kwamba yani kifupi tu ni kwamba mimi sina mambo mengi ya kuongea, lakini naweza nikasema kwamba akitaka kuniona sio vizuri kuja humu, ningependelea kitu kimoja, anifanyie kama surprise. Anifanyie kama surprise, anitoe humu ili niweze kufika kwake kabisa, sitaki aje humu. Yes.
Oh, sawa bana. Sasa hivi tuna zawadi yetu hapa ambayo ametoka kwa mdada fulani hivi ambaye anapatikana huko Marekani ambaye hajataka jina lake litajwe, na nitakukabidhi moja kwa moja. Natamani tu uiweke juu angalau watu waione. So hii hapa ni ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, nipo na Godfrey Mteule, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu na wanaendelea kutikisa. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kwanza chukua ya kwako hii hapa, alafu mengine tutaendelea nayo baadaye. Kipi ambacho labda unaweza ukawa unacho kwanza cha kuzungumza kulingana na zawadi ambayo umepewa na mtu ambaye anapatikana kuno Marekani ambaye hajataka jina lake litajwe? Ni mdada huyu.
Mimi naweza nikasema kwamba Mungu ambariki na palipotoka hizi paongezeke maelfu ya hizi pesa, na nasema kwamba support yao ndio inanifanya mimi kusimama, support yao ndio inanifanya mimi kuwa juu kabisa. Ila nasema kwamba Mungu ambariki, ambariki, ambariki sana, na hata kama kutaka jina lake litajwe, lakini mimi nitapenda nimjue zaidi Mbox, nafikiri hivyo. Yes.
Labda waonyeshe watu kwanza pesa zenyewe. Unaweza kuzipandisha juu, inaonekana hapa. Ipandishe tu juu aone. Inaonekana au? Pandisha tu juu kidogo. Hapo inaonekana. Yes. Kipi labda ambacho unacho cha kuzungumza kwa mara mwisho kabisa cha kuwaambia watazamaji wa ga Power TV ambao wamekusapoti toka mwanzo mpaka hapa ambapo tumepafikia, ukizingatia misaada, ukizingatia kutazama kazi zako, waambie chochote labda mashabiki wa ga Power TV.
Mimi naweza nikasema kwamba nashukuru kabisa, na naona misaada sio misaada ambao ni sijui wanatoa misaada midogo, hapana. Nashukuru kwa kila jambo, ga Power TV na wengine na wengine wanaonisaidia. Nashukuru na Mungu awabariki pia.
Yes, ebane, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. ga Power TV, Chance Kivuruge, behind the camera yupo HBOG. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa na Godfrey Mteule, moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu, wanatikisa kwa upande wa gospel, lakini pia hata upande wa nyimbo zingine anakuwa anaendesha hivyo. So mimi sina mengi, bye bye.